Sasa nimwite Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama aje awasilishe mswada huu.
Mheshimiwa Spika, naomba kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, sasa niwasilishe maelezo ya serikali bungeni kuhusu mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani wa mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 99 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari mwaka 2023, naomba kuwasilisha maelezo kuhusu mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani wa mwaka 2023. Na kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 93 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha mswada huu uliosomwa bungeni kwa mara ya kwanza katika mkutano wa 13 wa Bunge la 12 tarehe 10 Novemba mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, kwa kusoma mswada huu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kuvunja rekodi nyingine kubwa katika kujenga masuala ya demokrasia ndani ya mfumo wa vyama vingi nchini. Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kuwepo hapa siku ya leo. Aidha, napenda kutoa shukrani za dhati kwako kwa kunipa fursa ya kusimama tena mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha mswada wa sheria ya uchaguzi kwa ajili ya kuendeleza masuala yanayojitokeza katika mswada huo. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee kabisa ninaomba kuchukua nafasi hii kumpongeza kipekee sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake mahiri na shupavu sana kwa nchi yetu katika nyanja zote. Hakika Mheshimiwa Rais ni kiongozi mzalendo, mchapa kazi na anapenda nchi yake. Mheshimiwa Spika, namshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi kubwa anazofanya za kuboresha demokrasia na mazingira ya kufanya siasa nchini chini ya mfumo wa vyama vingi vya siasa na hivyo kuwaletea Watanzania maendeleo makubwa ya kijamii na kiuchumi. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, dhamira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kukuza demokrasia na kuongeza kasi ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi na kisiasa ilianza kuwekwa wazi mapema tarehe 22 Aprili mwaka 2021 pale alipohutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma. Mheshimiwa Rais aliahidi kudumisha tunu za taifa letu, yaani amani, umoja na mshikamano. Hata hivyo, alisisitiza zaidi nia yake ya kulinda misingi ya demokrasia na uhuru wa watu kwa kusema yafuatayo, ninaomba nimnukuu: "Uhuru na demokrasia ni msingi wa amani katika nchi na pia husaidia kuchochea maendeleo ya kisiasa na kiuchumi." Mwisho wa kunukuu. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, tarehe 1 Julai mwaka 2022 Tanzania iliadhimisha miaka 30 tangu kurejea kwa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Mheshimiwa Rais alisisitiza tena dhamira yake ya kukuza demokrasia nchini kupitia makala aliyoiandaa ambapo alisema, naomba kunukuu: "Nimedhamiria kwamba Kwenye kuenzi miaka yetu ya demokrasia ya vyama vingi, serikali yangu itajitahidi kufanya mabadiliko katika mifumo ya kisiasa, kiuchumi na katika sheria za uchaguzi. Mheshimiwa Spika, na leo tunashuhudia Mheshimiwa Rais anatembea katika maneno yake. Mheshimiwa Spika, ni wakati huo Mheshimiwa Rais alieleza falsafa yake ya kuongoza nchi inayojengwa katika misingi ya R4 ambazo kwa lugha ya tafsiri maana yake ni maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na ujenzi mpya wa taifa. Falsafa hiyo inatoa dira na mwongozo wa uongozi katika nchi yetu ili kudumisha amani, mshikamano na umoja wa kitaifa. Kutokana na dhamira hiyo ya dhati ya Mheshimiwa Rais ya kujenga demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini, matokeo yake ni pamoja na kuundwa kwa kikosi kazi ambacho kilifanyia kazi masuala yanayohusu demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini, kilichokuja na mapendekezo ya kuboresha mfumo wa demokrasia, ambapo matunda ya dhamira hiyo ya dhati ya Mheshimiwa Rais na serikali yake imeanza kutekelezwa kwa vitendo. Hatuna budi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, katika kipindi kifupi tumeshuhudia serikali ya awamu ya sita ikifanya mageuzi makubwa katika kuimarisha demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini kwa uchache sana, ikiwa ni pamoja na mmemuona Mheshimiwa Rais kwa dhamira ya dhati akiitisha mazungumzo na viongozi wa kitaifa wa vyama vya siasa, viongozi wa dini mbalimbali, viongozi wa serikali wastaafu, akiwa na lengo la kubadilishana nao mawazo kuhusu namna bora ya kuboresha na kudumisha mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini pamoja na kudumisha mahusiano ya kidiplomasia. Mheshimiwa Spika, vile vile alianzisha mazungumzo baina ya serikali na chama tawala CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa lengo la kufikia maridhiano ya pamoja na kuchukua hatua kadhaa za kuchajihisha maridhiano hayo na Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika masuala muhimu na ya msingi yaliyowasilishwa serikalini na chama hicho. Na Mheshimiwa Spika, tumeshuhudia viongozi wa chama hicho ambao walikuwa katika kesi za na wengine kufungwa kama wafungwa wa kisiasa wakiachiliwa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, vile vile Mheshimiwa Rais ameweza kuruhusu kuanza kufanyika kwa mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa nchini, lakini vile vile utungwaji wa kanuni za kusimamia mikutano hiyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais pia kupitia Baraza la Vyama vya Siasa amefanikisha kuliwezesha Baraza la Vyama vya Siasa nchini kuwa na kifungu maalum cha bajeti cha kuendesha shughuli za kidemokrasia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa na vile vile kufanikisha mikutano mikubwa mitatu ya wadau wa demokrasia ili kujadili mustakabali wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa kweli Mheshimiwa Rais anahitaji apewe maua ya dhati kwa hatua hizo. Mheshimiwa Spika, na leo tunashuhudia kuwa serikali ya awamu ya sita imetekeleza mapendekezo ya kikosi kazi, mapendekezo ya Baraza la Vyama vya Siasa nchini na wadau wa demokrasia kuhakikisha sheria zinazosimamia uchaguzi zinawasilishwa bungeni tena bila kupitia uwasilishaji wa sheria wa hati ya dharura ili kutoa fursa kwa Watanzania wote kutoa maoni katika sheria hizo. Juhudi hizi pamoja na nyingine zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha utawala bora na mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini zinalenga kudumisha na kuboresha maslahi mapana ya Watanzania na taifa zima kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, niwaombe sana waheshimiwa wabunge wenzangu na Watanzania wote Kuziona hatua hizi za Mheshimiwa Rais na serikali yake ni hatua muhimu, zinahitaji kupongezwa na sio kubezwa. Mheshimiwa Spika, taasisi mbalimbali duniani kwa kutambua mchango huu mkubwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kukuza demokrasia nchini, zimemtunuku tuzo mbalimbali za heshima, ikiwa ni pamoja na tuzo ya heshima kwa kutambua mchango wake katika kutetea, kulinda na kuimarisha haki za binadamu katika ngazi za kitaifa, kikanda na kimataifa, iliyotolewa na Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu mwaka 2023. Tuzo hizi mbili zinatolewa na Jumuiya ya Kimataifa ya Watetezi wa Amani, ambazo nazo ni tuzo ya amani duniani ya mwaka 2022 na tuzo nyingine ni ya Rais wa Dhahabu. Mheshimiwa Spika, nitarudia hapo, ni tuzo ya Rais wa Dhahabu ya malengo ya maendeleo endelevu ambayo ameweka rekodi ya kuwa rais mwanamke wa kwanza kuipata tuzo hiyo barani Afrika. Hongera sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, lakini kutokana na kazi kubwa aliyoifanya, tarehe 7 mwezi Disemba mwaka 2021 alitambulika tena kimataifa na jarada maarufu na kubwa duniani la Forbes kuwa ni kati ya wanawake 100 wenye mvuto wa uongozi na ushawishi mkubwa duniani. Mheshimiwa Spika, huwezi kuwa na mvuto na ushawishi huo kama hujakuza demokrasia na kusimamia utawala bora. Hongera sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, kwa hali hiyo ninaomba sasa pia nimshukuru Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kumsaidia vyema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kwa juhudi kubwa anazofanya katika kuleta maendeleo ya kisiasa, kijamii na kiuchumi kwa wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, vile vile ninaomba nimshukuru sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miongozo na maelekezo yake katika kuhakikisha serikali inafanikisha mchakato wa utunzi wa mswada huu. Pia namshukuru sana Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, na vile vile kwa dhati kabisa ya moyo wangu namshukuru Dr. Doto Mashaka Biteko, mbunge na naibu waziri mkuu, katika msaada wake wa kufanikisha mswada huu. Pongezi na shukrani za dhati ninaziwasilisha pia kwa Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, pamoja na ofisi yake kwa ushirikiano mkubwa katika kufanikisha mchakato wa mswada huu. Mheshimiwa Spika, kwa dhati napenda kuchukua nafasi hii adhimu mbele ya bunge lako tukufu kukupongeza wewe binafsi. Kwanza kwa kuchaguliwa kuwa rais wa 31 wa mabunge duniani. Mheshimiwa Spika, umeupiga mwingi. Lakini umechukua nafasi ya rais wa kwanza mwanamke kutoka katika bara la Afrika kushika wadhifa huo. Hii ni fahari na heshima kubwa kwa nchi yetu, kwani inaonyesha ukuaji wa diplomasia na ni kielelezo cha imani kubwa ambayo mataifa mengi duniani wanayo juu ya nchi yetu na hasa wewe mwenyewe binafsi. Kwa dhati ninakupongeza sana na ninakushukuru kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuliongoza bunge letu tukufu, na umeonyesha umahiri na ubobezi wa hali ya juu. Mheshimiwa Spika, Wanawake na wasichana wengi watajifunza kutokana na wewe. Mheshimiwa Spika, ninawashukuru pia viongozi wote wa Bunge unaosaidiana nao katika kutumikia majukumu yako. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria chini ya mwenyekiti wake mbobezi Dr. Joseph Kizito Mhagama, mbunge wa Madaba, na makamu mwenyekiti Florent Laurent Kyombo, mbunge wa Nkenge, na wajumbe wote wa kamati kwa ushirikiano na ushauri waliotupatia katika kuchambua mswada huu. Mheshimiwa Spika, kamati hii ilifanya kazi kubwa nzuri ya kuchambua mswada huu kwa makini, kuishauri serikali kuboresha mswada huu, na serikali imezingatia ushauri wa kamati na imeleta majedwali ya marekebisho kwa kuzingatia ipasavyo ushauri huo muhimu uliotolewa na kamati. Ninaomba Mheshimiwa Spika, kamati hii kwa kazi kubwa ya kihistoria tuipe maua yao. Mheshimiwa Spika, ninamshukuru sana pacha wangu na mshauri wangu wa dhana Mheshimiwa Umi Hamisi Nderi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kwa ushirikiano mkubwa anaonipatia katika kutekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Spika, dada huyu ni mchapakazi, hodari, mwenye mapenzi ya dhati na ana mchango mkubwa sana katika kuhakikisha ofisi ya Waziri Mkuu inatekeleza majukumu yake ipasavyo. Naomba nimshukuru Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na watumishi wote kwa ushirikiano mkubwa na uchapakazi walionao na hasa kutuwezesha kufikisha hatua hii ya mswada. Kipekee namshukuru msajili wa vyama vya siasa, naibu msajili na mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi na watumishi wao wote kwa kazi kubwa walioifanya katika kushauri namna ya miswada hii inavyoweza kuakisi demokrasia ya mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini. Ninatoa shukrani za dhati kwa mwanasheria mkuu wa serikali na wataalamu wake, vile vile ofisi ya makamu wa pili wa Rais Zanzibar na Tume ya Uchaguzi Zanzibar kwa kuandaa mswada huu. Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa kwa dhati ninakishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kuendelea kusimamia vyema utekelezaji wa ilani. Aidha, ninawashukuru sana wananchi wa jimbo la Peramiho kwa kuendelea kuniamini, kunipa ushirikiano na kukiamini Chama cha Mapinduzi na kuendelea kumuunga mkono rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika juhudi anazozifanya za mageuzi makubwa katika taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Spika, mswada huu unapendekeza kutungwa kwa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kwa mwaka 2023 kwa lengo la kuweka masharti ya usimamizi wa uchaguzi wa rais, uchaguzi wa wabunge na uchaguzi wa madiwani kwa ujumla. Sheria inayopendekezwa kutungwa inakusudia kuunganisha sheria ya taifa ya uchaguzi sura 343 na sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa sura 292. Hatua hii, Mheshimiwa Spika, inatokana na ukweli kwamba masharti ya sheria hizo yanafanana na tofauti kubwa pekee ikiwa kwamba moja huweka masharti kuhusu uchaguzi wa rais na wabunge na nyingine huweka masharti kuhusu uchaguzi wa madiwani. Hivyo kutungwa kwa sheria inayopendekezwa ambayo itaunganisha masharti yote katika sheria moja kutarahisisha usimamizi na utekelezaji wa masharti hayo, ikizingatiwa kuwa sheria hizo mbili zinatekelezwa na mamlaka moja ambayo ni Tume ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mheshimiwa Spika, mswada huu umegawanyika katika sura 10. Sura ya kwanza ya mswada inahusu masharti ya utangulizi yanayojumuisha jina la sheria inayopendekezwa, mawanda ya matumizi, utaratibu wa kuanza kutumika, tafsiri ya misamiati mbalimbali kwa kadiri ilivyotumika ndani ya sheria inayopendekezwa. Lakini sheria hii inaweka mamlaka ya tume kuandaa kanuni, maelekezo na notice Kubainisha maeneo ya uchaguzi, uteuzi wa wasimamizi wa uchaguzi, maafisa waandikishaji na waratibu wa uchaguzi. Aidha, serikali inapendekeza ibara ya 6 inayohusu uteuzi wa wasimamizi wa uchaguzi ifanyiwe marekebisho kwa kuruhusu tume kuteua mtumishi wa umma mwandamizi yoyote kuwa msimamizi wa uchaguzi kama inavyobainishwa katika aya A ya jedwali la marekebisho. Mheshimiwa Spika, sura ya pili ya mswada inaweka masharti kuhusu uandikishaji wa wapiga kura. Sura hii imegawanyika katika sehemu nne, ambapo sehemu ya kwanza inaainisha sifa za mtu kuandikishwa au kukosa sifa za kuandikishwa kuwa mpiga kura, sehemu ya kupigia kura na masharti kuhusu daftari la awali na daftari la kudumu la wapiga kura. Miongoni mwa sifa muhimu za kuandikishwa kuwa mpiga kura zilizoainishwa katika sehemu hii ni kuwa raia wa Tanzania na kutimiza umri wa miaka 18. Sehemu ya pili inaweka masharti ya uandikishaji ambayo yanajumuisha muda wa uandikishaji, wakala wa uandikishaji, kadi ya mpiga kura, kubadili makazi, namna ya kupata kadi mpya na endapo kadi ya awali imepotea ama imefutika au imeharibika, na utaratibu wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaopendekezwa ufanyike mara mbili kati ya uchaguzi mkuu mmoja na uchaguzi mkuu unaofuata. Aidha, serikali inapendekeza ibara ya 12, ibara ya 20 na 21 zifanyiwe marekebisho kwa kuongeza hali ya ulemavu kuwa ni miongoni mwa taarifa zitakazokuwa kwenye daftari la kudumu la mpiga kura na kuondoa ada ya marekebisho ya taarifa na ada ya kupewa kadi mpya ya mpiga kura kama inavyobainishwa katika aya ya B, C na D ya jedwali la marekebisho. Aidha, serikali inapendekeza ibara ya 23 ifanyiwe marekebisho kwa kuweka muda wa afisa mwandikishaji kutoa uamuzi wa maombi ya mapitio kuwa ndani ya siku 14 baada ya kupokea maombi husika kama inavyobainishwa katika aya ya E ya jedwali la marekebisho. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu sura hii inaainisha masharti kuhusu utaratibu wa kuweka pingamizi dhidi ya mtu kuandikishwa au dhidi ya jina la mtu kuendelea kubaki katika daftari. Kwa mujibu wa sehemu hii, pingamizi dhidi ya uandikishwaji litawasilishwa kwa afisa mwandikishaji. Aidha, serikali inapendekeza ibara 26, 27, 28 na 29 zifanyiwe marekebisho kumwondoa mkurugenzi wa uchaguzi au afisa mwandikishaji kuwa miongoni mwa maweka pingamizi pamoja na kufuta mahakama ya wilaya na kuweka mahakama ya mwanzo kama ilivyobainishwa katika aya ya F, G, H na I ya jedwali la marekebisho. Sehemu ya nne inajumuisha masharti kuhusu rufaa dhidi ya pingamizi la kuongeza ama kufutwa kwa daftari, ambapo kwa mujibu wa sehemu hii rufaa dhidi ya uamuzi wa afisa mwandikishaji zitawasilishwa katika mahakama ya wilaya. Mheshimiwa Spika, sura ya tatu ya mswada inaweka masharti mbalimbali kuhusu uchaguzi wa rais na imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inajumlisha masharti ya uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais, makamu wa rais, idadi ya wadhamini wanaopaswa kuwa nao na utaratibu wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi. Sehemu hii pia inaweka utaratibu wa namna ya kuweka pingamizi dhidi ya mgombea wa kiti cha urais na makamu wa rais. Sehemu ya pili ya sura hii inaweka masharti mbalimbali yanayohusiana na taratibu za uchaguzi wa urais, ikijumuisha siku ya uchaguzi wa rais, watu wanaostahili kupiga kura katika uchaguzi wa rais, sifa za mgombea katika uchaguzi wa rais, majumuisho ya kura katika uchaguzi wa rais, mazingira yanayoweza kusababisha upigaji kura kurudiwa na masharti ya kutambulika kwa uchaguzi wa rais kuwa uchaguzi ni uchaguzi wa makamu wa rais. Ili kuepuka kurudia masharti kuhusu taratibu za kupiga kura ambazo hufanana kwa uchaguzi wa mgombea wa kiti cha urais, ubunge na udiwani. Na sehemu hii inaweka sharti la matumizi ya sura ya 6 inayoainisha utaratibu huo. Aidha, serikali inapendekeza ibara ya 30 ifanyiwe marekebisho kwa kufuta maneno mahakama ya wilaya Na kuweka mahakama ya mwanzo kama ilivyoainishwa katika aya ya J ya jedwali la marekebisho.